Shinda mbio jamani. Nakwambia hivi nitakukomesha na bado, yani nitakukamata popote pale ulipo. Yaani wewe kipengele unijui kumbe. Subiri.
Na mjumbe, nimekuja hapa kwa taarifa yako.
Na kweli nilichokuitia hapa, mwanao Kipe. Hey, ameniudhi, yani ameniudhi sana sana.
Kipe huyu mwanangu mimi kakufanyaje tena?
Mwanao kabisa. Sasa nikwambie, juzi juzi alikutana na msichana mmoja anaitwa Lucy. Hey, hey, hey.
Kakufanyaje tena?
Alimtukana, alimvua nguo, yani hadharani hadharani. Lucy ikabidi akimbilie hapa. Si nikamwita mwanao? Yaani namuita hapa namuuliza, alipoanza kunitukana pia mimi ananitukana, amenichamba hapa. Yesu namwambia, namueleza hiyo yote, akanitishia, ananyanyuka, amenifokea, amenichamba. Oh, wewe serikali gani? Msi na nini, mjumbe si nini? Mara huna gari. Mtembea kwa miguu tu.
Mjumbe, usifikie huko. Madamu umeniambia nitaenda nyumbani nitamrekebisha, yule ni mwanangu.
Nampeleka gerezani akanyee debe.
Mjumbe, usifikie huko mjumbe.
Mimi sasa hivi nimechoka.
Mjumbe, tafadhali mjumbe, nakuomba, mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu hapa kijijini na tunaheshimiana pia.
Sawa mama, nimekusikia. Ila mama, mchunge mwanao. Asichezee watu, asichezee serikali.
Wewe mbwa wewe. Wewe. Ah, ndo tabia yako eh? Sasa nakwambia nitakushika tu. Ipo siku tu. Mbona umekimbia? Yaani si kitu mingine ikoje? Sasa unakuja kuchungulia hapo unakuwa unataka nini yani? Huyu mtoto huyu wewe. Yako kwa.
Ehe. Afadhali hata nilivyokuona.
Mimi afadhali hata nilipokuona.
Hivi wewe unachojiamini kitu gani?
Ni lazima nijiamini kwanza, mimi mtoto wa kike lazima nijiamini.
Eh?
Wewe unatakaje?
Oh.
Inakuuma sana na kukera eh?
Wewe umwambia nini Kipe?
Nimwambia nini Kipe?
Eh.
Sema alichokwambia yeye. Mbona jiuma?
Mimi wakula kwenu. Eh?
Cha kwanza iko.
Wewe unanisema mimi kuna vigenge.
Cha pili hicho.
Tatu. Eti oh, Doli anatembea na bwana wangu. Mimi wa kutembea na bwana wako. Kwa kipe cha nacho bwana wako.
Kwa bwana gani, si ndio? Mimi mbona alokuambia yeye, mimi mbona sikwambii? Au unataka niongee hapa?
Ndio ongea, sema.
Unataka niongee? Wanapandisha hasira zangu.
Sema.
Hivi wewe, mimi kutoka na yule bwanako. Eh? Waku eti kisa naumia eti nitateseka na kalo juu kana kula tambi. Nakwambia hivi, sitaki kuniongelea wewe mwanamke.
Wewe. Silali kibarazani nalala ndani.
Wewe nini?
Upo?
Unanionyesha kidole kimoja vingapi vinakuonyesha wewe huko?
Alafu kingine mimi mwenzo kuongea sana siwezi. Si umenielewa? Sasa wewe. Sasa wewe rudia tena. Aniachie. Nikuzibue. Aniachie.
Hodi. Bibi Munda.
Nani? Umenishtua kweli yani. Karibu.
Sitaki cha karibu.
Mimi nimekuja hapa. Mwambie mwanao Kipe, sitaki mchezo wake. Tena ameniuzi. Unajua ameniuzi? Amenikera mwanao. Nimekuja kukwambia wewe mama yake. Kama unashindwa kumfundisha, mimi nitamfundisha adabu.
Kwani kakufanyaje lakini?
Kanifanya nini? Kwani wewe hujui kama mwanao ana tabia mbaya? Yaani Kipe wa kunichungulia mimi kweli? Eti anakuja ananichungulia, alafu ananiingia, anataka kuingia mpaka ndani kwangu kwenda kupeleleza maisha yangu. Yeye anamhusu nini? Ananitafuta kitu gani? Kibaya zaidi, ananichungulia afu anatoka hapa anaenda kuongea vijiweni kwa na watoto wa wenzie. Eh?
Mungu wangu.
Mimi nitamfundisha. Nitakacho kumfanya huyo mwanao huyo, taarifa nimekuja kukupa. Mwambie akija.
Jamani. Jamani, yani mimi nishachoka na tabia za huyu mtoto.
Mtoto wako.
Sikiliza.
Sitaki takusikiliza.
Huyu Kipe, yani kila sehemu Kipe. Kipe hebu angalia mdomo wake anavyojiboa. Yaani huyu mtoto. Yaani ana tabia za babake mpaka lisura. Unamwangalia nani?
Najiangalia mwenyewe.
Hivi tabia gani unaoifanya huko mtaani lakini? Kuna mama mmoja amekuja hapo, mama nani hapa amekuja ameniwekea wai wai. Hivi mimi roho yangu nitaiweka wapi sasa hivi jamani dunia hii? Kila sehemu unapopita ni Kipe, ni Kipe, kipengele kipengele. Yani sijui nisemeje. Juzi juzi tu hapa amekuja dada mmoja kwenda kwa mjumbe kule kwenda kushtaki kwa sababu yako wewe.
Mimi labda unisikilize tu mama, nikwambie kitu. Hao wanaokuja kuja hapa nyumbani, hao hawana lolote, wana mipango yao binafsi. Alafu usichokijua mama yangu wewe, labda nikwambie kitu. Mimi mwanao umejua kunizaa, umenileta duniani, umenizaa kweli kweli. Umeleta mtoto kama Nuru, umeleta mimi mtoto kama Diamond, wasemaga nini, almasi ama dhahabu. Kwa mimi nang'ang'aniwa, nagombaniwa. Hao wanakuja hapa na mambo yao, sijui Kipe kafanya hivi, Kipe kafanya vile. Hao wana mambo yao tofauti, wananitaka.
Wanakutaka wewe. Wewe. Dunia imekwisha. Na umbea huo uliokuwa nao na tabia hiyo nyatu nyatu kuchagulia tu dirishani. Sijaona mtu akukutaka wewe. Yaani sijaona kabisa. Kwanza unanichefua balaa. Mtoto gani usiosikia wewe? Kila unapopita ni kipengele kipengele kipeo kipo aina gani? Nimefanya kosa kukuzaa mimi?
Mimi ninachokiona mimi sasa hivi njaa inaniuma. Nimekuja hapa, nimetoka huko, nimefanya kazi kubwa sana leo, kutembea tembea mitaani. Kwa njaa inaniuma, chakula kipo ndani.
Chakula kipo ndani. Hilo ndio loliacha. Kazi hutaki, kazi yako kuja tu nyumbani na kubulizia chakula.
Kwa hiyo mimi kukwambia chakula mimi nakaa vile unanyanyasa kama mtu baki, kumbe mwanao lengo lako ni
Chakula hakuna. Kwanza ushanivuruga na umeshaniuzi. Hamna chakula.
sawa. Na kama nitakuta nani nachukua, nafunua pote nakula.
Wewe, thubutu yako. Kama umetafuta wewe chukua chakula.
Utaona sasa. Haya.
Jamaa. Hodi. Hodi wenyewe huku.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Safi. Karibu ndani.
Hapana, hapa hapa. Shoga yangu, siku ulivyokuja nyumbani kwangu ulinitisha, uliniogopesha. Yaani nilikuwa sina hata amani.
Sasa mimi nilikutisha nini?
Unajua maneno yako yalikuwa ni makali sana. Yaani usiku sikulala, umekuwa kama umempa mtoto laana.
Mami, mimi sijampa laana. Ushaelewa? Mimi nimekuja kukwambia tu tabia za mtoto wako. Kwa sababu mtoto wako ana tabia mbovu sana. Yaani huu mtaa mzima huu ameuchafua. Kila mtu anamzungumzia yeye. Ana tabia mbaya, ni hatari. Sasa wewe si ndo mama yake wa kumkanya na kumfundisha tabia nzuri.
Sawa. Nimekubali na nimemfundisha kila kitu, nimemwelekeza na nina imani hatarudia tena. Sasa uje wangu huu nimekuja tu, yani tukae tuyaweke sawa, tuishi kama ndugu, majirani mwema. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo shoga yangu.
Mimi sijapaniki, isipokuwa akirudia tena nitamuonyesha cha mtema kuni.
Sasa tena unafikia huko, ina maana bado hujaridhika sasa.
Yaani mimi nimeridhika, isipokuwa wewe ndio umfundishe mwanao ili asirudie tena tabia mbovu. Sasa hata kama ndo nimesema nimeridhika, akija tena kunifanyia mabovu, mimi nimuache tu. Eh? Nimekusikia dada yangu, wewe nenda.
Yaani huu ni mtihani mkubwa. Haya, mimi ni hayo tu shoga yangu yaani, lakini da. Sawa.
Haina shida, mimi nimekuelewa, wewe nenda.
Haya, kwa heri.
Muonye, mfundishe tabia nzuri.
Hamna shida.